Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili wapo katika maboresho ya kikosi chao, ambapo Simba wameweza kutangaza jambo kubwa leo, ambapo siku ya leo saa 8 mchana watakwenda kutoa taarifa, saa 11 jioni watakwenda kutoa taarifa na saa 2 usiku watakwenda kutoa taarifa kuhusiana na mwenendo wa kikosi chao. Fahamu klabu ya soka Simba kwa mujibu wa taarifa ambayo ameweza kuitoa ni kwamba siku ya leo wanakwenda kutoa taarifa kuhusiana na maboresho ya kikosi chao hapa, kwa maana kwamba Simba siku ya leo watakwenda kutangaza ile orodha ya wachezaji watatu ambao moja kwa moja wanakwenda kuachana na klabu ya soka ya Simba. Fahamu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mpaka sasa tunavyoongea tayari wameshatangaza kuachana na wachezaji sita. Nyota wa kwanza ambaye Simba waliachana naye ni John Bocco, nyota wa pili ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Shabani Idi Chilunda, nyota wa tatu ambaye Simba wameweza kuachana naye ni Kennedy Juma, nyota wa nne ni Saido Ntibazonkiza, nyota wa tano ni Henock Inonga Baka Varane na nyota wa sita ni Luis Jose Miquissone. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa ndani ya klabu ya soka Simba ni kwamba siku ya leo saa 8 mchana watakwenda kutangaza taarifa kuhusiana na maboresho ya kikosi chao kwamba huenda kuna mchezaji ambaye atakwenda kuacha. Sasa ngoja tukutajie orodha ya wachezaji ambayo inasadikika kwamba siku ya leo watakwenda kupewa thank you ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu fagio linalopita Simba kwa wachezaji wa kimataifa ni balaa kubwa, na leo hii orodha inawahusu wachezaji wafuatao. Nyota wa kwanza ambaye inasemekana siku ya leo atakwenda kupewa thank you ni Pa Omar Jobe, ambapo Pa Omar Jobe ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili, na Simba walikuwa wakitarajia mambo makubwa kutokea kwa Mgambia huyu, lakini ameshindwa kuonyesha kiwango bora. Kwa hiyo Simba Sports Club siku ya leo wanakwenda kumpa thank you Pa Omar Jobe. Nyota wa pili ambaye klabu ya soka ya Simba wanakwenda kuachana naye siku ya leo ni mchezaji Will Esomba Onana, Somba Somba Onana, naye pia fagio linakwenda kumpitia kwa sababu mchezaji huyu Simba walimsajili wakatarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini ameshindwa kuonyesha kiwango bora. Kwa hiyo siku ya leo Will Esomba Onana anakwenda kupewa naye thank you. Lakini nyota mwingine ambaye taarifa zinadai kwamba Simba wanakwenda kuachana naye ni Sadio Kanouté ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba, licha ya Simba kutaka kujaribu kumshawishi aongeze mkataba mpya, lakini mchezaji huyu kwa upande mwingine Simba wameona kwamba isiwe tabu, kwa sababu yeye mwenyewe ndio ambaye ameweza kugoma mkataba mpya ambao Simba walitaka kumpa mkataba. Kwa hiyo Sadio Kanouté naye pia anaweza kupewa thank you kwa kipindi cha miaka mitatu ambayo aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Na taarifa nyingine zinasema kwamba mchezaji anayofahamika kwa jina la Babacar Sarr ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili, mchezaji huyu naye pia taarifa zinasema kwamba huenda Simba wakampa thank you kwa sababu ya mchezaji huyu mwenyewe pia ameomba kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini nyota mwingine ni mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Sote tunafahamu Chama amegoma kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi licha ya klabu ya soka ya Simba kumpa ofa kubwa, lakini nyota huyu kwa upande mwingine ameshindwa kuongeza mkataba. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia Chama akipewa thank you ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Taarifa zinadai kwamba klabu ya soka ya Yanga ndiyo ambayo iliweza kumpa ofa nzuri mchezaji huyu, kwa hiyo naye pia ni miongoni mwa nyota ambao fagio lile la kupewa thank you linaweza kumpitia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi siku ya leo. Kwa hiyo Simba wanaenda kufanya maboresho katika kikosi chao, nyota wa kimataifa ambao wana nafasi ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Simba katika msimu ujao ambao wana uhakika mpaka sasa kubakia ni Ayubu Lakred. Nyota mwingine ambaye ana uhakika kubakia katika klabu ya soka ya Simba ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma. Nyota mwingine ambaye ana uhakika wa kubakia ni Aubin Kramo na Che Malone Fondoh. Hao ni nyota wanne wa kimataifa ambao wamejihakikishia nafasi ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini waliobakia wengine wanakwenda kupewa thank you kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuripotiwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu nyota hao kwa upande mwingine wameshindwa kuonyesha kiwango bora ambacho Simba walikuwa wakikitarajia, na wengine wanaondoka kama wachezaji huru, na tayari tumeshuhudia thank you zikitembea. Kwa hiyo siku ya leo kuanzia saa 8 kamkao Simba wanakwenda kutoa taarifa kuhusiana na maboresho ya kikosi chao. Kwa hiyo taarifa zitaanza kutolewa saa 8 kisha itatolewa tena saa 11 jioni na saa 2 usiku. Tuambie eneo la comment kwa upande wako, je, Simba waendelee kufanya maboresho eneo gani? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.